Ebana, ndio tunaendelea na msimu wa pili sehemu ya pili simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo mjakazi alikuwa anampelekea chakula Roni, na ndipo Eda kijakazi wa Zena alimchezea mchezo pale kama ametia unga unga mweupe katika chakula kile. Hatukujua unga unga ule ulikuwa na shida gani. Lakini mwisho kabisa mjakazi Eda aliongea kwamba pole maskini, unaenda kuua mtu bila kukusudia. Eda aliongea chini chini. Alikuwa anamaanisha nini? Basi utajua hayo na mengine mengi ndani ya sehemu ya pili msimu wa pili simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Mimi director Owen, mtunzi ni Elia Ngwaeje, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe channel hiyo, lakini unaipata yote bila kusubiri ndani ya SMX app. Lakini nakumbusha tu kwamba ndani ya channel yetu mpya itwayo Simulizi Fupi, hakikisha umegonga sub button na kuendelea kufuatia simulizi zetu fupi huko, kwa sababu kuna unaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho. Basi tupunguze mambo, tuendelee na simulizi yetu sehemu ya pili, Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme msimu wa pili. Basi nje ya kasri la mfalme, ndani ya jumba la waziri Mzee Gobu, yani waziri mkuu kijana Willy, mtoto wa waziri mkuu, anazungazunga akitembea tembea tu akiwaza na kuwazua juu ya mwanadada Sasha, binti mfalme anayempenda sana, ambaye amegundua kwamba anampenda mtu mwingine, yani Roni. Haiwezekani kabisa Sasha wangu, mimi nitafanya chochote nikiwezacho kuhakikisha kwamba Sasha anakuwa wangu, hata ikibidi damu imwagike tu itamwagika. Willy aliongea tu mwenyewe, na wakati huo baba yake Mzee Gobu akiingia ndani ya kasri akipita moja kwa moja mpaka chumbani kwake bila hata kumsemesha mtoto wake huyo hapo, ambaye alimtizama tu baba yake huyo akimpita. Akiwa ametokea ndani ya kasri la mfalme, Willy ikabidi asogee mpaka mbele ya mlango wa chumba cha wazazi wake hao wawili ili ajue kuna nini kinachoendelea kilichomfanya babake huyo arudi kinyonge sana nyumbani, maana alijua dhahiri kuwa mama yake lazima atamuuliza baba huyo ambaye lazima atamsimulia tu. Kuna nini tena, mbona umerudi una uso huo baba Willy? Ah, huko kwenye kasri la mfalme bwana kumetokea mambo ya ajabu sana. Yapi tena? Nisimulie tu, mfalme kafariki au si bora angefariki? Lakini kilichotokea ni zaidi ya kufariki tu kwa mfalme. Ah, ndo kipi hicho? Nisimulie basi. Mfalme ameshamteua tayari mrithi wake. Sasa si mtoto wake tu Josu, kuna kipi cha kukusumbua sasa? Si bora kilikuwa Josu, lakini sio Josu. Amegaili, amemwoa mpe Taso. Au lakini sio mbaya tu kwa sababu wote si watoto wake tu, na ni uzuri tu kwa wanapishana mwaka mmoja tu yani. Sio Josu wala Taso. Ni nani sasa? Roni. Roni mume wangu, yule kijana ambaye alichukuliwa akiwa ni mdogo sana akafungwa wakati ule. Roni ameteuliwa huyo mfalme. Hii inawezekanaje? Willy alishtushwa na habari hizo, akazidi kujawa na hasira. Akasaga meno na kutoka kwenye mlango wa chumba cha wazazi wake hao, akaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kuanza kuvipiga-piga vitu vyake mateke na kuvuruga vuruga kila kitu chumbani kwake kwa hasira kweli kweli. Upande mwingine ndani ya kasri la mfalme, mjakazi anatelemka akiwa na chakula mikononi, akishuka nacho kwenda kwenye mabanda ya farasi alipo kijana Roni ili kumpelekea chakula hicho kama ilivyokuwa ratiba ya kila siku. Alipokuwa anakanyaga ngazi za kushuka kwenye jumba hilo la ghorofa, kwa bahati mbaya akateleza na kutaka kuanguka chini, lakini akawahi kujizuia na hakuenda chini, na ndipo trei la chakula alichokuwa amekibeba likatikisika na glasi ya maji ikatelezea kwenye trei ya chakula na kuanguka mpaka chini sakafuni, ikavunjika vipande vipande na maji yao ya kunywa yakamwagika. Mungu wangu! Alishtuka, na wakati huo huo Roni alimuona akimkimbilia pale pale. Kulikoni, kuna tatizo lolote? Akamuuliza. Nilikuwa nakuletea chakula ndo nikateleza ndo glasi ikaanguka. Samahani Roni, nitakuletea maji mengine. Usijali, na pole sana, hebu leta nikusaidie. Hapana, wewe nenda tu, nitakuletea. Hapana, nipe tu. Wewe fanya fanya tu usafi wako tu hapo. Haya. Mjakazi huyo alijibu akimkabidhi Roni tray hiyo ya chakula, na kisha yeye akaanza kusafisha pale chini palipokuwa na vipande vya chupa vikiwa vimetapakaa. Mjakazi Eda alikuwa kwa juu akiwa anatizama kila kinachoendelea chini. Unatizama nini hapo? Mara alisikia akiwa anaulizwa akashtuka. Alipotazama nyuma akamwona bosi wake Malkia Zena. Ops, umenishtua mtukufu Malkia, alirusha pumzi ndefu. Si kwa sababu upo tu kwenye kitendo cha uhalifu ndo uwe makini sasa, usije ukagundulika, usiwe mtu wa wasiwasi sana, utashtukia mapema wewe. Sawa mtukufu Malkia. Vipi, umefanikiwa kuweka kile kitu kwenye chakula chake? Alimuuliza wakiongea chini chini tu kwa kunong'ona. Ndio, na ndo naangalia hapa kila kinachoendelea chini kule, naona glasi ya maji tu ndo ambayo imemwagika, lakini chakula bado nacho mikononi. Basi, ana Mungu kweli huyo. Utanijulia kitakachokuwa kimetokea.
Sawa Malkia. Mjakazi Eda alijibu. Malkia huyo akaondoka taratibu akimwacha mjakazi wake huyo akiendelea kufuatia nyendo za Roni. Kijana Roni aliingia na chakula hicho mpaka mabandani akamkuta mzee Yasi akiwa anamkagua farasi mmoja. Naona muda mwafaka unaopenda umeshafika eh. Kabisa, ni muda wa maanjumati, karibu sana. Roni alijibu akitaka kuingiza mkono kwenye sahani ashike tonge. Umenawa? Bado, lakini nitanawa ni hakuna kitu kama hicho. Nenda kanawe, leta chakula hicho nikushikie. Mzee Yasi alijibu akimnyang'anya Roni sahani ya chakula, kisha Roni akatoka nje ya banda hilo kubwa la kisasa la farasi takriban 100 wa mfalme. Alipotoka tu akakutana na yule mjakazi aliyekuwa amempa chakula akiwa na chakula kingine mkononi. Samahani, nimechelewa, hiki chakula ni kwa ajili ya huyo mzee na maji haya hapa mengine. Haina shida, asante sana. Roni alijibu akipokea chakula hicho kingine mikononi mwa mjakazi huyo, kisha akaingia nacho ndani. Na kuona umebeba chakula kingine. Hiki ni cha kwako. Kwani si ni kile kile tu? Wewe kula hicho hapo kilichokuja saizi. Mimi ngoja tu niliki hapa chako, au unasemaje? Haina shida mzee. Nakuamini sana kijana wangu. Mzee Yasi alijibu akitabasamu na Roni akatabasamu taratibu akaanza kula chakula huku akiendelea kuongea mawili matatu. Chakula kitamu sana hichi aisee. Changu kipya kuliko hicho chako. Mwanangu unanifurahisha sasa. Yaani kati ya kilichotangulia na kilicholetwa kipi kitamu mtukufu mfalme? Mzee Yasi alimtania. Mimi sio mfalme bwana. Utaniuliza sasa hivi mzee. Oho. Sasa nisipokuita sasa hivi mtukufu mfalme nitakuita lini tena? Huenda hii ndio ikawa nafasi pekee kabisa ya kuita jina hilo na la heshima kabisa, na isitokee tena Roni. Mzee Yasi aliongea, Roni akamjibu kwa kichwa tu akimtaka asiendelee kumwambia habari hizo za kwamba yeye ni mfalme, maana hakuzitaka kabisa kusikia masikioni mwake zikiwa zinamtia wasiwasi sana. Walikula wakala, wakati sahani ya mzee Yasi ikiwa imefika nusu tu, mzee huyo akatulia tuli akiwa kama anajisikilizia hivi. Vipi? Kuna usalama mzee? Tumbo Roni, tumbo naona kama linavurugika hivi. Pole sana. Hebu subiri kidogo likae sawa ndipo uendelee kula. Hapana, sio tumbo. Sio tumbo la kawaida hili. Aish! Mzee Yasi alilalamika akiwa anashika tumbo akionekanika kuugulia kwa maumivu makali sana. Hebu ngoja nikuletee maziwa. Roni alimwambia akitoka haraka haraka ndani na kukimbilia nje kwenda kuomba msaada wa maziwa. Alipotoka tu Roni, mzee Yasi sahani ya chakula aliyokuwa ameshikilia mkononi ikaanguka chini na nusu ya chakula kilichobaki kamwagika, na yeye pia akiwa ameshikilia tumbo lake tu kwa ametoa macho akaanguka mzima mzima mpaka chini kifudifudi na mapovu yakiwa yanamtoka mdomoni. Baada ya kama dakika moja, kijana Roni alirudi mbio mbio akiwa na glasi ya maziwa akiwa na yule yule mjakazi aliyekuwa ameletea chakula sambamba na askari wawili kwa ajili ya msaada. Wakamkuta mzee Yasi amelala chini mapovu yakiwa yanamtoka. Mzee, mzee, baba, baba, hebu kunywa maziwa, kunywa maziwa yako hapa, haya hapa. Roni alimtikisa tikisa mzee huyo ambaye hakujibu chochote kile, akawa ametulia tuli. Amepatwa na nini huyo? Askari mmoja alimuuliza. Sijui, maana tulikuwa tunakula tu chakula hapa, mara ghafla akaanza kulalamika maumivu ya tumbo. Roni aliongea kwa wasiwasi huku akiwa anamtikisa tikisa tu mzee huyo, na ndipo askari mwingine alipochumana kumshika mzee huyo shingoni na kifuani kumpima mapigo ya moyo. Aise, akatikisa kichwa kumaanisha kwamba hakuna mapigo ya moyo tena, na mzee huyo ikimaanisha kwamba ameshakufa tayari. Basi ndani ya kasri la mfalme Mobu, mwili wa mzee Yasi unatolewa na kubebwa na askari akiwa amewekwa kwenye machela, huku Roni akifuata nyuma nyuma akijifuta machozi yaliyokuwa yakimtiririka machoni. Pole Roni. Sasha alikuwa anampiga piga tu mgongoni kumbembeleza, huku naye akiwa anajifutafuta machozi ambayo yalikuwa akimlengalenga. Na ndipo Malkia Sheila akaja haraka haraka na kumvuta Sasha mkono akimtoa karibu na Roni na kumvutia pembeni. Mjinga mkubwa wewe. Ndio unajifanya kwamba una huruma sana eh. Kwani kuna nini mama? Hujui kinachoendelea wewe? Kwamba huyo kijana kuwa ndio anataka kumnyang'anya kaka yako haki ya urithi wa kuwa mfalme. Unajifanya kwamba wewe ndio unajua kufariji sana eh? Lakini mama si amefiwa, na tukio hilo vinahusiana na nini mama? Kimya, nenda ndani huko. Mamake alinyamazisha kimziba kofi zito la shavuni. Binti mfalme Sasha akaondoka akiwa amejishika shavu lake tu la kulia akilia baada ya kuzibwa kofi la mama yake huyo aliyekuwa amejawa na hasira. Wakati huo kaka yake Josu alikuwa anasogea eneo la tukio hilo alipokuwa amesimama mama yake huyo. Kuna nini? Mbona Sasha analia? Kwa sababu ya ujinga wake tu huyo. Yaani bado anajisogeza tu kwa yule Roni. Anajifanya kwamba anajua kubembeleza sana, mjinga sana yule. Hajui maumivu ambayo tunayapitia sasa hizi hapa.
Malkia Sheila alimwambia kijana wake huyo ambaye alitikisa kichwa na kutazama kinachoendelea kutokana na kifo cha mzee Hasi, mtunza farasi pamoja na Roni. Taarifa zilimfikia Mfalme Mobu chumbani kwake alipokuwa amepumzika. Akatoka akiwa amebebwa mpaka nje ya kasri kushuhudia kinachoendelea. Tabibu alisogea mbele ya mfalme kuleta ripoti ya uchunguzi wa kifo cha mzee Hasi baada ya kumpima pima kujua chanzo cha kifo chake. Inaonekana kabisa kwamba marehemu alikula chakula chenye sumu na ndicho ambacho kilichomtoa uhai wake. Tabibu alitoa ripoti. Kitu cha sumu imekuwaje kuwaje? Nani ambaye kaweka hiyo sumu kwenye chakula? Mfalme akauliza. Labda aulize yule mjakazi ambaye aliwapelekea chakula kule kwenye mabanda ya farasi. Malkia Shaila alitoa ushauri huo huku akimtazama Malkia Zena kwa jicho la wasiwasi akiwa anamuhisi huenda ndiye aliyepanga mpango huo kwa nia kuweza kumdhuru Loni, lakini ukashindikana. Embu aliote hapo huyo mjakazi atueleze vizuri, mfalme aliongea. Haonekani tena ndani ya kasri mtukufu mfalme. Yule mjakazi inaonekana kwamba baada ya kufanya tukio hilo la ajabu ameshatoroka ndani ya kasri. Askari alitoa taarifa mbele ya mfalme. Mjakazi kutoroka? Ametorokaje licha ya ulinzi ambao umeimarishwa hapa ndani? Hatujajua mtukufu mfalme. Hakikisha kwamba anasakwa popote pale alipo, sawa? Sawa mtukufu mfalme. Askari waliitikia na kuondoka haraka haraka kiaskari mbele ya mfalme ambaye sasa aliweza kuongea kidogo baada ya dawa alizokuwa amepewa na tabibu kuanza kufanya kazi kidogo na kumpa unafuu hata ya kuweza kunyanyua kinywa chake. Inaonekana dhahiri kuwa huyo mjakazi ndo kafanya yote haya, na kwa nini sasa atake kumua mzee wa watu asiyekuwa na hatia jamani? Kwa nini amuue? Malkia Zena aliuliza akijifanya hajui jambo lolote lile linaloendelea, kumbe yeye ndo alikuwa mwandaji wa shughuli hiyo nzima. Inawezekana nia yake ilikuwa ni kumwangamiza Roni kwa sababu ya kuchukizwa na kitendo cha kijana huyo kupola haki ya wana wa mfalme, akaamua jitoe kwa ajili yao. Malkia Sheila aliongea chini chini akimlenga Malkia Zena ambaye alimkazia tu macho, kisha taratibu akaondoka kurejea ndani. Taharuki iliendelea ndani ya kasri la mfalme, lakini mwana mfalme Taso hakuwepo katika purukushani zote hizo zilizokuwa zimetokea ndani ya kasri, na haijulikani naye ameenda wapi, maana aliondoka kimya kimya tu bila kumwambia mtu yote yule. Nje la kasri la mfalme kwenye njia kuu, mwana mfalme Taso yupo ndani ya gari la farasi ambalo alikuwa amefuatana na mlinzi wake mmoja tu. Gari hilo lilisimama na mwana mfalme akatoka na kisha akafungua mlango wa upande wa pili wa gari hilo, akashuka mjakazi taratibu kabisa wa kwenye kasri la mfalme ambaye ndiye aliyekuwa amempelekea Roni chakula hicho siku hiyo ya tukio. Sasa hapo unaweza kuondoka kwa usalama kabisa. Usirudie tena kitendo ambacho ulichokifanya cha kuweka sumu kwenye chakula, ungeuawa wewe. Mimi sijaweka sumu kwenye chakula mwana mfalme, wala sio mimi. Mimi sio muuaji, simjui kabisa aliyeweka sumu hiyo mimi. Hilo hakuna ambaye anaweza kuamini. Na ndio maana nikakutoa tu kimya kimya ndani ya kasri, maana ungegundulika tu ungeuawa wewe. Asante sana mwana mfalme kwa wema wako. Lakini mpe pole sana Roni, mwambie kwamba sihusiki kabisa kwa lolote. Mwambie kwamba wala sio mimi ambaye niliweka sumu kwenye chakula chake na mzee Yasi. Huyo Roni ndo ana hasira sana na wewe. Tena sana. Yaani angekuona angekuwa kabisa. Hebu chukua pesa hizi hapa. Zitakukimu tu mahitaji yako kwa muda, ila ninachokusihi hata siku moja usije kurejea ndani ya kasri. Utasababisha matatizo makubwa sana. Mwanamfalme alimwambia akimpa hizo hela nyingi sana. Asante sana mwanamfalme kwa upendo wako. Usijali kabisa. Mwanamfalme alitabasamu. Mjakazi huyo akapokea pesa hizo kwenye mfuko na kuondoka mbio mbio kuelekea mafichoni, kisha mwanamfalme akarejea kwenye gari lake la farasi. Una uhakika kwamba hataongea chochote au tungemua kabisa? Askari mlinzi wa Taso alimuuliza bosi wake huyo. Hatuweza kabisa, wakisema chini nimempatia kwanza, nimeshamjengea hofu kumwambia kwamba yeye watu wameshamshuku kwamba ndo aliyemtilia sumu Roni pamoja na yule mzee. Taso alijibu na dereva wake huyo askari akakubali na maneno ya mwana mfalme na kutikisa kichwa chake, kisha akaingia ndani ya gari hilo la farasi. Kisha upande mwingine ndani ya kasri la mfalme Mobu, kijana Josu bado anatembea tembea tena kuzunguka zunguka ndani ya chumba chake akiwaza cha kufanya mara baada ya upande wa pili wa Malkia Zena na kijana wake Taso na mjakazi wake Aida kufanya jambo lao ambalo liligonga mwamba. Josu naye akabaki na tafakari mpango mwingine wa kuja nao yeye kama yeye. Mama yake akaingia muda huo huo akiwa amefuatana na mjakazi wake Vati. Mama, una mpango gani Josu? Naona kwamba upande wa pili umeshaanza eh? Sasa unataka tushirikiane nao tupate ushindi au? Hapana, kila mtu apambane na vita yake mwenyewe. Una mpango gani mama? Na kusikiliza wewe mwanangu. Mimi nina wazo moja tu ambalo litamaliza mambo yote haya. Lipi hilo mwanangu? Ni kumua baba. Kumua babako Josu? Malkia Shaila alishtushwa sana mpango wa kijana wake huku akiwa amemgeukia mjakazi wake Vati ambaye naye alibaki ametoa macho tu. Najua huwezi kuelewa mamangu. Ngoja nikufunulie. Umefunga mlango vizuri? Malkia Shaila alimuuliza mjakazi Vati. Ndio mtukufu Malkia. Sasa Asije mtu akajibanza mlangoni akasikiliza maongezi yetu. Nifafanulie labda sijakuelewa hicho ambacho unachokisema. Ipo hivi mama, si unajua kama baba ana siku chache tu za kuishi kama tabibu alivyosema na yeye mwenyewe anavyosema kutokana na ugonjwa wake. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kumwaisha tu baba afe kabla hajafanya mpango wake anaotaka kufanya wa kumsimika yule Roni kuwa ndo mfalme. Maana baba kama akifariki ndani ya siku hizi, mimi nitakuwa na haki zote za kuwa mfalme kwa sababu mimi ndiye ambaye mtoto wa kwanza na tutakuwa tumeshamshinda Roni tayari. Josu aliongea na mamake akatazamana na mjakazi wake Vati huku wakitikisa vichwa vyao kukubaliana na mpango huo. Basi bwana, si usiku ndo kaingia ndani ya nchi ya Bondo na hatimaye kukucha mapema kabisa asubuhi. Ndani ya kasri la mfalme pilika pilika zinaendelea na mazishi ya yule mzee Yasi akiwa yameshafanyika usiku wa kuamkia siku hiyo pembezoni kabisa mwa kasri la mfalme kwa taratibu za kijeshi, na maisha yakarudi kama kawaida ndani ya kasri la mfalme, lakini sio kawaida kama awali. Wasiwasi ukiwa umeanza kuhusu sumu ile ambayo ilikuwa imewekwa kwenye chakula kusababisha kifo cha mzee huyo, watu wakiwa hawajui kama mlengwa wala hakuwa hata mzee Yasi ila ni kijana Roni. Kijana Roni akiwa ni mwenye huzuni nyingi sana aliomba ruhusa kwa mfalme atoke ndani ya kasri akatembee nje ya ufalme Mobu. Akataka kumpa walinzi wa kumsindikiza, lakini kijana huyo akakataa kabisa kata kata na kuondoka tu akiwa na farasi wake. Alitoka nje ya kasri akiwa ameitikia mwaliko wa kijana Willy, mtoto wa waziri mkuu mzee Gobu, ambaye alikuwa na sherehe ya kuzaliwa nyumbani kwao siku hiyo. Ni kweli alifika mbele ya jumba la waziri mkuu mzee Gobu, kaishia getini, walinzi wakamzuia kuingia ndani ya jumba hilo mpaka Willy alipotoka nje na kumkaribisha ndani na farasi wake. Roni aliingia na kukuta wageni wengi tu, lakini vijana watupu. Marafiki wakiwa wamejaa tu kwenye nyumba hiyo, wazazi wawili wakiwa wameondoka safarini, wakiwepo watumbuizaji wa muziki wakiwa wanatumbuiza, huku vijana wa kike na wa kiume wakicheza na kula kunywa, hasa vilevi. Karibu sana kinywaji ndugu yangu, jisikie tu upo nyumbani. Willy alimwambia, akamchukulia glasi moja ya pombe kwenye tray la mhudumu wa kike aliyekuwa anakatiza mbele yao akiwahudumia watu vinywaji. Asante August Mikilevi. Roni alijibu akiwa amejawa na mawazo mengi kichwani kutokana na kifo cha mtu wake wa karibu sana mzee Yasi. Ungetumia tu kapunguza majonzi ya msiba mzee. Hapana, nipo sawa tu, hata usijali. Juisi je? Hiyo nitatumia. Basi ngoja basi nikazungumze na mhudumu, maana juisi sijaziona kabisa ikatiza katiza hapa, nahisi kwamba zitakuwa ziko mbali kidogo. Sawa, mimi napumzika pale kwenye kiti Roni alijibu akaenda kwenye meza moja na kukaa akiwa anaangalia tu watu walivyokuwa wanaserebuka mziki na kunywa vinywaji, lakini akiwa hajachangamka. Willy alimfuata mhudumu mmoja wa kike. Hebu mpelekee yule kijana glasi ya juisi, hakikisha kwamba umeweka zile dawa za kulevya, sawa? Sawa bosi. Alimpa mhudumu huyo maagizo kisha akaondoka na kurudi kwa Roni na kukaa naye karibu. Roni, mbona umekuja mwenyewe? Nikadhani kwamba utakuja na Sasha. Hapana, nimetoka tu mimi mwenyewe. Sasha sikumwambia habari hizi, nikajua tu kwamba wewe umeshamwalika tayari. Ndio nimemwalika, ila akasema kwamba hawezi kuja kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwenye Katheri. Pole sana ise. Ni msiba mzito sana ule. Asante sana. Karibu juice kaka ambao ulikuwa umeagiza. Mhudumu wake alikuwa amepewa kazi na Willy akampa Roni glasi ya juice. Asante sana. Roni alipokea na kushukuru kisha akaweka mezani na kuanza kunywa kidogo kidogo. Basi endelea kuenjoy, ngoja mimi nikakaribisha wageni kule kaka. Sawa sawa. Roni alitikia alipokuwa ameagwa na kijana huyo ambaye aliinuka na kumwacha pale. Willy alisogea mbele kidogo mpaka kwa yule mdada aliyekuwa amemhudumia Roni glasi ya juice. Nenda kahakikisha kwamba unaenda naye chumbani. Alimnong'oneza mwanadada huyo ambaye alikuwa amevaa nguo za kimitego mitego. Sawa bosi, wewe niachie tu mimi. Nakuamini sana. Naamini hutoniangusha. Willy alimshika mwanadada huyo begani kisha akampita na kuendelea na safari yake, wakati mwanadada huyo akiwa anaenda mpaka pale alipokuwa amekaa Roni. Habari yako kijana mtanashati? Safi dada, vipi? Naweza kukaa nawe hapa? Bila shaka. Roni aliongea, mwanadada huyo akakaa kwenye kiti cha pembeni kabisa mwa Roni. Unaitwa nani samani? Roni, wewe je? Naitwa Merida. Oh, jina zuri sana. Roni alijibu wakati akiwa anakunywa juisi na ikiwa imebaki nusu ya glasi. Mara ghafla akaanza kuhisi usingizi ukiwa unamshika, akaanza kufikicha fikicha macho huku akiwa anahisi kulewalewa sana. Upo sawa kaka? Nipo sawa, ila nahisi usingizi tu, hata sielewelewe, najihisi kwamba nimelewa. Kwani hii juisi ni juisi au ni pombe? Juisi tu, kwani si umekunywa? Nahisi kulewalewa hata sielewi yani. Basi twende ukapumzike kidogo. Wapi? Chumbani. Amna, nitalala tu hapa hapa. Hapa watu watakucheka sana na kukusumbua. Hebu twende chumbani basi jamani. Mwanadada huyo alimjibu akimvuta mkono kutaka kumuinua kwa kumlazimisha.
Wakati wa Willy akiwa amesimama na rafiki yake wa kufa na kuzikana Feno akiwa na grasi zenye mvinyo ndani yake. Vipi, umeshafurahisha chochote mkipanga? Ndio Feno, lazima leo mambo yaharibike kwa Ron na Sasha yule pale tena sasa ngoja kwanza nikampokee. Hebu fanya hivyo Willy. Niachie mimi. Willy alijibu na kutoka taratibu kwenda kumfuata Sasha ambaye alikuwa anaingia kwenye tafrija hiyo akiwa amealikwa na Willy mwenyewe. Hi Willy. Hi Sasha. Karibu sana. Sikutegemea kama utakubali mwaliko wangu kuja leo. Usijali Willy, kama ulivyokuja lazima na mimi nije tu kukuunga mkono. Karibu sana pa ukae. Willy alimkaribisha mwanadada huyo kwenye sehemu maalum kabisa ukani VIP, na kumbe nyuma aliongozana kaka yake mwana mfalme Joshua ambaye alikuwa nje bado, naye akaingia ndani kwenye tafrija ni patio pia. Niache bwana, staki. Loni aliendelea kukataa wito yule mwanadada ambaye alikuwa akimng'ang'aniza tu aende chumbani wakalale. Twende bwana, hapo tatia aibu. Mwanadada huyo aliyepewa kazi na Willy ya kumwinua Roni ambaye alikuwa ameshalewa madawa ya kulevya kwenye juisi hata hajielewi, akaanza kumkolea taratibu kabisa kwenda naye mpaka chumbani huku akimgeukia Willy na kumpa taarifa kuwa mambo yameshaiva tayari. Willy akatikisa kichwa chake. Sasha, tunaweza kutembea tembea kidogo hapa, nikutembeze nikuoneshe nyumbani kwetu hapa, vitu usivyovijua. Willy alimuuliza Sasha, akamtizama kaka yake Joshua ambaye alimuonesha kumpa ishara kwamba asikatae ombi la Willy. Bila shaka. Sasha alinyosha mkono wake ukapokelewa na Willy aliyeubusu kiganjani na kumuinua mwanadada huyo mrembo, akainuka naye taratibu kabisa na kuanza kutembea ndani ya jumba hilo. Walitembea Willy na Sasha kwa makusudi kabisa, akampitisha kwenye korido la vyumba ambavyo kimojawapo ndicho ambacho alikuwa ameingizwa Ron na yule mwanadada aliyekuwa amempa kazi hiyo. Mtukufu mfalme anaendeleaje? Hajambo kiasi. Pole sana kwa matatizo. Asante sana. Mama je? Mzima kabisa wa afya. Oh, nimesahau. Roni je, yule jamaa vipi? Hajambo. Nimesikia kwa mfalme amemchagua kwamba awe ni mfalme kwa sababu gani? Mbona Joshua anafaa kabisa na ni mtoto wake wa kwanza kabisa? Tuache hayo Willy. Hata sitaki kuongelea hapa. Oh, sawa, samahani. Usijali. Nadhani hutachukia au Josu hatochukia kama nitakwambia kuwa Roni pia nimemwalika kwenye sherehe yangu hii. Umemwalika? Ya, ndio. Yuko wapi sasa? Mbona hata sijamuona? Sijajua maana nilimwacha alikuwa anakunywa tu kinywaji, baada ya hapo sikujua atakaelekea wapi tena. Oh, sawa, nitamuona tu. Alitoka ameenda kupumzika kidogo, labda mtoto amechoka. Willy alijibu, na wakati huo akiwa anakatiza mbele ya chumba kile kile alichokuwa Roni yule mwanadada, tena mlango wa chumba kile ulikuwa uko wazi kabisa. Roni jamani, nakupenda, nipe. Mwanadada alikuwa analalamika kwa sauti chumbani, na ndipo binti mfalme Sasha aliposikia jina hilo aligeuka na kutazama, akaona moja kwa moja Roni akiwa amelala chumbani na mwanadada akiwa kitandani, maana mlango ulikuwa uko wazi kabisa. Roni? Roni! Sasha alitoa macho baada ya kumwona Roni akiwa amelaliwa na msichana huyo chumbani, huku mlango wa chumba hicho ukiwa uko wazi. Nini Sasha? Willy alimuuliza akijifanya kama hajui kinachoendelea. Yule si ni Roni? Yaani ananifanyia mimi hivi? Ndio mwenyewe. Oh jamani, kumbe haonekani kwenye sherehe kule, kumbe amekuja huku na msichana. Mbona amefanya vibaya sana huyu bwana? Willy alitikisa kichwa chake tu kama kusikitika. Acheni kuingilia faragha za watu bwana. Mwanadada yule aliufuata mlango wa chumbani na kuufunga kwa ndani. Sasha akaufuata mlango huo na kuanza kugonga kwa fujo kweli kweli. Roni, Roni, fungua mlango. Aliita kwa hasira kweli kweli akiwa na uchungu sana sana. Sasha, basi acha. Huwezi kujua mahusiano yao bwana yana muda gani, sio vizuri kuingilia tu mahusiano ya watu bwana. Willy alimwambia akimshika begani Sasha ambaye alijawa na hasira. Akaondoka naye taratibu kabisa. Sasha aliutazama mlango wa chumba kile. Roho ikamuuma sana, kwani kwa nini Roni amfanyie kitendo kama kile? Sasha alimwamini sana Roni kwa tabia zake 100%. Akajikuta machozi akiwa anamtoka tu na kumtilikia mashavuni. Joshua akaona mdogo wake akiwa analetwa na Willy huku akiwa analia, na watu wote wakaanza kumtazama na kumshangaa. Kuna nini tena, mbona Sasha analia? Ameona kitu ambacho asichokitegemea Josu. Kitu gani tena? Roni yupo na mwanamke mwingine chumbani. Willy alimwambia Josu akiwa anamkonyeza kuashiria kuwa ni mpango ambao alikuwa ameupanga yeye ili kuhamisha moyo wa Sasha kwa Roni. Josu alitabasamu kutikisa kichwa akampongeza rafiki yake. Wakati huo Sasha alikuwa amejinamia hajui kinachoendelea akiwa analia tu. Basi uje nimpeleke nyumbani akapumzike. Acha tu Josu, nitampeleka tu mimi mwenyewe. Wewe subiri tu binti mfalme magharibi hapa. Nimemwalika pia. Itakuwa ni vizuri kama akiukuta mahali hapa. Una akili sana Willy. Josu alimpongeza rafiki yake huyo ambaye taratibu kabisa alitoka akiwa anamsindikiza mdogo wake binti mfalme Sasha. Josu na Willy wanaelewana sana. Na matamanio ya Josu ni Willy awe shemeji yake tu.
na sio mtu mwingine yote yule. Wakati Sasha akitoka na kijana Willy ndani, muda huo binti mfalme Zayo anaingia akiwa amefuatana na mgeni wao binti mfalme Rashid wa nchi ya Magharibi. Wanapishana na Willy akiwa anatoka na binti mfalme Sasha. Kulikoni tena? Rashid alimuuliza Zoya. Sijui majanga gani tena amemkuta tena huyo. Zoya alijibu akiwa na shanga shanga tu, Sasha akiwa analia tu. Wakaguna tu na kuingia ndani ya jumba hilo la waziri mkuu Mzee Gobu. Ulinzi mkali ulikuwa umeimarishwa kuzunguka jumba hilo la kifahari. Feno alikuwa ni wa kwanza kuona binti Zayo ambaye alikuwa anampenda sana binti na mfalme Rashid akiwa anaingia. Zoya. Feno alitabasamu alipomwona Zoya, akatoka kwenda kumkaribisha akiwa amejiandaa kumkumbatia mwanadada huyo. Wow, Feno. Rashid alimwona jamaa huyo akiwa anawafuata, akajua moja kwa moja anafuata yeye, akachomoka na kumwahi kijana huyo aliyekuwa amejiandaa kwa kumbatio la kukumbatia nani Zoya, lakini kwa bahati mbaya akajikuta anamkumbatia Rashid ambaye si aliyekuwa amemkusudia, huku Zoya akiwa amesimama tu. Feno alichukia sana, ingawa alijifanya kutabasamu tu, maana akili yake ilikuwa kwa Zoya na si Rashid. Wakati huo Josu aliyekuwa amekaa kwenye meza moja akijipatia kinywaji akamshuhudia mwanadada anayempenda Rashid akiwa amekumbatiana na kijana Feno, rafiki wawili. Moyo. Si unaojua moyo bwana. Ukamuuma sana mshikaji. Zoya, karibu sana. Feno aliongea akiwa bado amekumbatiwa na kung'ang'aniwa kweli na binti Rashid. Asante. Zoya alijibu akitafuta meza ya kukaa peke yake. Twende tukakae tu pale basi eh. Rashid alimvuta mkono Feno ambaye alikuwa hana mpango kabisa wa kukaa na mwanadada huyo. Rashid, kwa nini tusiende kukaa pale pale alipokuwa amekaa Zoya? Hapana, nataka tukae wawili tu sehemu yetu tuongee na tuhusu sisi. Hapana Rashid, hebu tukae pale. Kwa nini unang'ang'ania sana kukaa pale? Kuna kitu gani ambacho unakikosa ukikaa na mimi kwani au unampenda Zoya? Rashid aliongea kwa hasira sana. Ndio, nampenda Zoya. Feno alijikuta akiropoka kauli ambayo ilimshtua yeye mwenyewe pia na kumwacha mwanadada Rashid kinywa wazi kabisa akimtizama kijana huyo. Vizuri. Rashid alijibu kinyonge akiondoka na kwenda kukaa huku watu wakiwa wanatazama, maana wameropokeana kwa sauti tu na watu wote wakawa wamesikia. Samahani Rashid. Feno alijaribu kumbembeleza akimvuta mkono. Niache. Rashid alitupa mkono wa Feno na kwenda kukaa kwenye meza yake tu akiagiza chupa kubwa ya pombe akaletewa mezani akaanza kubwia tu kama maji. Hayo yote mwana mfalme Josu akayaona. Akaamua kuinuka kwenye meza yake na kumfuata mwanadada huyo pale alipokuwa amekaa. Rashid akavuta chupa hiyo kubwa ya pombe kali ili anywe, lakini mkono wake ukadakwa na Josu. Niachie, alimwambia. Hauwezi kunywa namna hiyo. Kwa sababu gani ni kuache ukifanya kitu ambacho nisichokipenda mimi? Inakuuma nini wewe? Hainiumi, ila nihusu, acha tu nikusaidie kulewa, yani tulewe wote tu. Josu alimwambia, naye akachukua chupa hiyo kubwa ya pombe akajimiminia kutosha kwenye glasi yake na kugongesha cheers mwanadada huyo. Wakaanza kunywa kwa fujo kweli kweli. Naweza kukaa na wewe hapa Zoya? Feno alimuuliza. Rashid, mbona umemwacha mwenyewe? Yupo na Josu pale, hata ina shida. Yupo na Josu sawa, lakini sio kwa matakwa yake mwenyewe. Kila mtu amesikia hapa jinsi ambavyo anavyokupenda, mbona humuoneshi ushirikiano? Lakini mimi simpendi Zoya. Namchukulia tu kama rafiki na sio vinginevyo tena. Lakini anakupenda, si umpe tu nafasi Feno, maana njia nzima wakati nikiwa nakuja naye hapa alikuwa anakuzungumzia tu wewe mpaka nikamchoka kabisa. Sasa unafikiri kwamba ni sahihi kabisa kumfanyia ambavyo ulivyomfanyia hapa? Zoya, tunaweza kuachana na mada hiyo kidogo tukaongelea mada nyingine tofauti. Kwa nini sasa? Kwani haina umuhimu? Kwa sababu simpendi mimi. Kwa nini umpendi? Nampenda mtu mwingine. Nani? Zoya alikomana maswali ambayo alianza kumchosha Feno kuyajibu. Nakupenda we Zoya. Hivi kuonesha kote huku bado hunielewi tu? Feno kama kawaida yake akajikuta akiropoka kwa sauti na kwa hasira na watu wote wakageuka, akiwemo binti mfalme Rashid na mwana mfalme Josu. Akajishtukia na kuanza kucheka tu akiwa anazuga. Sherehe iliendelea mpaka majira ya usiku, watu wakala wakanywa na kuserebuka, watoto wa viongozi tu na matajiri mpaka usiku mzito. Wakaanza kuondoka mmoja mmoja baada ya mwingine kurudi makwao. Misafara ya magari ya farasi ikiwa inapishana tu kwenye geti la jumba hilo la kifahari la waziri mkuu ambaye yeye na mkewe hawakuwepo, walisafiri, na wageni wengine ambao hawakutaka kurudi nyumbani kwao walipewa vyumba vizuri kabisa vya kupumzika, hasa wale ambao walikuwa wamekunywa na kulewa sana. Macho ya Roni yanafumbuka taratibu akiwa amejawa na usingizi, akihisi maumivu ya kichwa, akajishika kichwani na kufikicha fikicha macho yake kutazama, akajikuta yupo kwenye mazingira tofauti kabisa na aliyoyazoea. Alijikuta yuko kwenye chumba kikubwa na kwenye kitanda kikubwa, lakini vyote akiwa vifahamu. Yaani mazingira hayo alikuwa hayajui kabisa, ni mageni kabisa kwake.
Na kutazama dirishani, dirisha lilikuwa limefunguliwa na jua jekundu lilikuwa limechomoza upande wa mashariki, kumaanisha kwamba ilikuwa ni asubuhi kumekucha. Na alipotazama kifuani mwake alikutana mwanadada akiwa amemlalia kifuani, wote wakiwa hawana nguo. Roni akashtuka na kutoa macho. Wewe, amka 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 amka. Alimtikisa mwanadada huyo asiyemjua kabisa yani. Ah, nimechoka mpenzi jamani, niache nipumzike. Ah. Mwanadada huyo alimjibu huku akiwa anajinyoosha na kuendelea kuuchapa usingizi. Mimi mpenzi wako kivipi wewe? Wewe ni nani na nimefikaje hapa, imekuwaje kuwaje yani? Jamani, si tumekesha wote usiku mzima Roni, umesahau mara hii? Tumekesha kufanya nini? Roni alibaki ametoa macho kama mjusi aliye bado na mlango. Hivi hata ufalme ataeleweka kweli? Lakini ngoja tuone mipango ya watu wote ambao wamepanga kumwangamiza Roni. Wakati huku Malkia Shela na mwanae Joshua akipanga kumwangamiza mfalme kabisa ili kukwepesha ule muda wa kuweza kukabidhiwa rasmi ufalme kijana Roni. Nani atafanikiwa kati ya hawa? Lakini ukimcheki bwana Willy, yeye lengo lake tu ni kupoteza penzi kati ya Sasha na Roni ili ampate Sasha. Je, atafanikiwa? Hii ndo dhoruba bwana. Ni dhoruba ndani ya kasri la mfalme. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili msimu wa pili. Tukutane sehemu ya tatu. Ni kwamba tu mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache. Ndani ya SMix hapa naipata sehemu ya tatu mpaka mwisho kabisa sasa hivi. Ingia huko. Lakini pia subscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu mpya Simulizi Fupi kwa burudani zaidi. Tuwemo katika sehemu ya tatu msimu wa pili ya Simulizi.